Majina naitwa Sylvester Nkumira, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu wilaya ya Ilemela. Ndugu mwenyekiti, ndugu mbunge, ndugu mwenezi, nampongeza sana mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kwamba mikopo hii haikuwa na tija. Na mimi nasema mikopo hii haikuwa na tija kwa sababu sisi watu wenye ulemavu tulikuwa tukituma maandiko mradi letu, mkiomba kama mmeomba shilingi milioni 8, mnaambiwa nyinyi watu wenye ulemavu mtapewa milioni 2 za majaribio. Tena sio kwamba mtaambiwa kwamba mnaitwa mnakuta kwenye akaunti yenu mnawekewa shilingi milioni 2 kwamba ni za majaribio, hamuwezi kulipa. Sasa mama kwa kuwa ameliona hili, ninajua watu wenye ulemavu tutanufaika na mikopo hii.
Sisi wanawake wenye ulemavu wa wilaya ya Ilemela tumekuwa na changamoto nyingi, lakini tunapambana. Lakini shida yetu kubwa ni kwamba kwenye udiwani viti maalum tumekuwa tukijitokeza kwa wingi. 2020 tulikuwa wanawake watano wenye ulemavu, lakini katika hao wote hakuna hata mmoja aliyeangaliwa kwa jicho la upendo la kuweza kupata nafasi hiyo. Lakini nitumie hii fursa kukuomba Mere pamoja na mwenezi, hili swala katika vikao husika lianze kuangaliwa upya ili halmashauri zetu ziweze kupata uwakilishi ambao ni wenye tija kama mama anavyofanya kule ngazi za juu. Hilo ndilo ombi letu.
Nataka niwatoe wasiwasi. Nimesikia hapo wengine wanakuwa na mashaka mashaka kwamba nikiwa mmoja nitakuwaje, tukiwa wawili tutakuwaje. Mwingine anaweza akawa yuko kwenye eneo moja lakini ni mlemavu peke yake. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina utaratibu wake, utajadiliwa na utapewa mkopo kulingana na eneo ulipo. Nataka niwatoe wasiwasi walioko kwenye makundi haya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwagusa wananchi wote, na ndio maana mikopo hii ilisitishwa tangu 2023 mpaka leo. Ina maana kibubu kimefanya nini? Kimejaa.
Mikopo hii haina masharti mengi endapo utakuwa ni mwadilifu. Sisi tunaelewana? Lakini usikope fedha ya serikali kwenda kulipa hasa. Mimi hilo nasema kila siku. Usikope fedha ya serikali kwenda kudabo mkopo mwingine. Fedha ya serikali haihusiani na kudabo mikopo, haihusiani na kununua sofa. Nunua sofa pale umepata faida ya kile walichokilenga serikali kukifanya kwako.
Jiandikisheni katika daftari la mkazi. Lakini pia kuna daftari jingine linaitwa daftari la kudumu la wapiga kura. Lile na lenyewe baada ya daftari la mkazi litafuata daftari tena la kudumu la wapiga kura, ili uhamishe taarifa zako na upewe kichinjio. Naelewa maana ya kichinjio? CCM oye! Kichinjio mnakijua? Mpewe kadi ya kupigia kura. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu wanachama na viongozi wote mlioko hapa, viongozi wetu wa serikali za mitaa, baadhi wamefanya vizuri, baadhi wamefanya vibaya, na inawezekana baadhi ya watu ambao wamepata shida, wengine mko humu kutokana na wao. Ninawaomba sana, nyinyi ni wapiga kura halali, lakini pia ni wanachama. Kwa wale viongozi waliofanya vizuri, nawaombeni sana warejesheni, wafanye kazi, waendelee kuwahudumia. Na kwa wale viongozi ambao wamefanya vibaya, msisite kuwaondoa. Narudia tena, kwa wale viongozi waliofanya vibaya, Msisite kuwaondoa.
Lakini vile vile taasisi ya Mtetezi wa Mama, tuendelee kupinga vikali juu ya unyanyaso na madhira yanayowakumba watu wenye ualbino katika Tanzania hii. Tanzania ni yetu na tunapaswa kutembea katika nchi yoyote katika nchi hii ya Tanzania.
Tumependa kuwaelimisha ili kukidhi vigezo ambavyo vitawasaidia mikopo hii itakaporuhusiwa. Wengi walikuwa wanakwama aidha kwa kuandaa nyaraka, lakini wengine kwa kutokufahamu na wengine kwa kuzembea, si ndivyo? Ile uvivu tu kwamba nikahangaikie nyaraka hizo na hivyo, ngoja niendelee na mengine. Lakini fursa hizi za mikopo zipo kwa ajili ya kutunufaisha kama Watanzania, hasa wale wa makundi yale ya chini zaidi, waweze kunyanyuka kufikia hatua nyingine.